Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Tangu kuzibwa kwa mfereji mkuu wa maji kutoka Ilala na Bruweries, wakazi wa Mtambani A kata ya Jangwani wameendelea kuishi huku nyumba zao zikiwa zimezingirwa na maji kwa zaidi ya mwaka mmoja hivi sasa. Mfereji huo umezibwa na ujenzi wa barabara ya Morogoro eneo la Jangwani, ambapo Kurasa imeshuhudia namna ambavyo karavati la kupitishia maji ikiwa limepisha mkondo wa maji yanayotokea kwenye mfereji wa Bruweries na kupelekea maji kusambaa kwenye makazi ya watu, kama ambavyo anaeleza mkazi wa eneo hilo Hamisi Vuai.
Kwa takriban miaka 3 sasa hivi mvua zote zinatupiga, maji ndo hali yenyewe ndio hiyo, na tunajitahidi swala la usafi, lakini still bado kama hakujafukuliwa. Kwa hivyo tunaomba serikali tufukulie ule mfereji ambao kwenye daraja la mwanzo la Morogoro Road ndio linahusika na mfereji wa Bruweries.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mtambani A kata ya Jangwani Bwana Ali Sultan Mohamed ameiambia Kurasa kwamba zaidi ya nyumba 50 zimetelekezwa huku nyumba zingine 100 wakiishi watu licha ya kuzingirwa na maji.
Huu mfereji maji yatapokuwa yanakwenda, basi na sisi ndio itakuwa salama katika majumba yetu, na wakazi wetu wakawa salama, na wao wakajihisi wako kwenye uhuru na amani na usalama. Huu ni mfereji mkuu ambao unaunganisha, ni mfereji ambao unaitwa kwa jina maarufu mfereji wa Bruweries, ambao ndio unaunganisha mifereji miwili ambayo inakuwa inatoka Ilala na Bruweries yenyewe, ambao unakwenda moja kwa moja mpaka Selander Bridge.
Wakazi hao wametahadharishwa kuhusiana na ujio wa mvua kubwa mwishoni mwa mwaka huu 2018 na kutakiwa kuondoka, lakini wao wanatambua kuwa suluhisho ni kurekebishwa kwa njia halisi ya mkondo wa maji kutoka Ilala na kupeleka maji katika daraja la Selander kuzibuliwa.